Mtazamaji wa Kaskazini TV, kama tulivyokuambia tuko live International Film Festival kutoka viwanja vya Mlimani City. Mimi naitwa Gwamodizo, mbele ya kamera yako yuko mwanadada. Mimi sihitaji kukuambia naitwa nani, kupitia atakwambia pia naitwa nani. Mambo vipi?
Poa.
Kwa faida ya watazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Tausi Mdegela original, rais wa watoto.
So kesi sana. Hebu tuanzie hapa. 2018 mlikuwa na filamu zaidi ya 114. Kumbukumbu inanipa vizuri, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 11 2018, lakini usajili ulianza tarehe 1 mwezi wa 10 2018. Mwaka huu 2019 tarehe 23 leo mpaka tunakwenda kwenye grand final mna filamu 200 kama 54 hivi. Unahisi ni nini changamoto zilizosababisha kupanda kwa idadi ya movie?
Kuna wasanii wengi wanakuja, kuna vipaji vingi vinatokea. Kwa hiyo nafikiri ni hilo.
Tuache hapo kidogo. Wasanii wengi ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro 2019 wote wanafanya vizuri sana na movie zao ni baadhi ya movie ambazo zinafanya poa ndani na nje ya Tanzania. Sasa nina imani pia kupitia hawa tutajifunza vitu vingi sana. Je, una project yote ambayo movie yako labda ilipata bahati kupenya kwenye huu kinyang'anyiro hichi?
Hapana. Kwanza mimi sijawahi kuwa producer, ni msanii tu wa kushirikishwa kwa sababu bado sijawa vizuri sana kuproduce movie, lakini Mungu akijalia tunaweza tukapata.
Okay, hebu nataka tuame kidogo kwenye movie, tuje kwenye maisha ya kawaida. Kupitia mitandao ya kijamii tunajifunza vitu vingi sana. Kupitia akaunti yako ya Instagram niliona umeposti bonge la bango lenye vigezo vya mwanamume ambao unamhitaji. Sasa nahitaji uwape sifa pia Watanzania, ni mwanamume gani ambaye uko tayari kuolewa naye?
Jamani, zile sifa za yule mwanaume ambaye nimemtaja ni boyfriend wangu ndo yuko hivyo. Yaani sio nimetaja ili nimtafute, hapana. Ni boyfriend wangu ndo yuko hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwaelewesha tu kwamba boyfriend wangu ni yukoje.
Okay, boyfriend wako ana sifa zote hizo ambazo unazo. Sasa nikikupa nafasi ya kuwa chief judge kwenye grand final leo, unipe nafasi ya msanii wa kiume ambaye atakuwa msanii bora, ni yupi ambaye utampendelea?
Nitashindwa kwa kweli kwa sababu mimi sijui vigezo ambavyo wao wanaangalia. Kwa hiyo naona atakayepata amestahili.
Kweli eh?
Yeah.
Mpango wote wa movie ambayo 2019 tunataraji kuiona kwako?
Hakuna.
Kwa nini hakuna?
Kwa sababu sasa hivi bado tuko kwenye mfumo wa tamthilia, hatujawa kwenye mfumo wa movie. Lakini kama utarudi mfumo wa movie, basi nitaonekana.
Sasa hauoni kama mnawapa kelo wale timu ambao wanawafuatilia, kwa sababu tushazoea kununua movie na tamthilia huwa kama zina episode. Sasa huoni kama mnatunyima fursa hivi?
Imelazimika kuwa hivyo kwa sababu ya uongozi. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia sana.
Okay, kwa Tanzania tuna vitu vingi ambavyo vinatuweka Tanzania juu. Turudi kwenye mziki kidogo, au sio? Mziki pamoja na movie ni vitu ambavyo vimeajiri vijana wengi sana wa Kitanzania. Kwenye mziki sasa ni kitu gani ukipendi kwa wasanii wa Kibongo?
Hamna ambacho sikipendi. Mimi napenda tu mziki. Kwa hiyo yani kwenye swala la mziki hapo utanikosa kwa sababu mimi mziki tu napenda. Kwa hiyo siwezi kukosoa chochote.
Okay, ukikutana na comment kwenye akaunti yako ya Instagram ikiwa inalalamika kutoa lawama povu la hapa na pale kwamba Bongo Movie hakuna chochote, utamjibu nini?
Siwezi kumjibu chochote kwa sababu wao ndo wamesababisha sisi tumekuwa hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kumjibu chochote.
Okay, yale maneno maneno kutoka Kariakoo kwamba movie zinazotoka nje zimeharibu mpango mzima wa soko la Bongo Movie, ni kweli?
Siwezi kuzungumzia, sielewi.
Leo nataka tufute msemo unaosema kuondoka kwa Kanumba katika dunia hii ilisababisha soko la movie kufa. Je, ni kweli?
Sio kweli kwa sababu wasingekuwa wanapewa watu tunzo sasa hivi. Kwa sio kweli.
Okay, mimi nataka uzungumze kitu kimoja tu kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia International Film Festival 2019.
Tunajitahidi kuleta kile ambacho mnataka. Kwa hiyo tuombeane uzima na heri ili tunachojaribu kufanya kifanikiwe.
Tuombeane uzima na kheri ni maneno ya mwanadada, na imani amekuwa maarufu sana kupitia movie anazozifanya. Unamuona leo live kupitia International Film Festival 2019. Nataka unitajie movie moja tu ambayo ukiiangalia uchoki kuiangalia, utatamani kuirudia rudia mara kwa mara.
Gumzo.
Gumzo eh? Basi hebu wape salamu zao waliocheza Gumzo.
Wasanii tuliocheza gumzo na wasalimia.
Basi sawa. Eh bana, kitu gani ambacho hutakisahau kwenye industry ya movie ambacho unahisi hichi mimi naishi nacho mpaka sasa hivi unaishi nacho ni kitu gani?
Jina langu.
Bana, umepata jina kupitia movie.
Yeah.
Basi sawa, wale ambao wanakufikiria tofauti kidogo unawaambiaje?
Sina la kusema kwa sababu hakuna mwanadamu aliyokamilika. Kwa hiyo kuna wale watakao kuchukulia hivyo, kuna watakao kuchukulia tofauti. Kwa hiyo yote ni sawa.
Mwezi wa 7 2018 mwaka jana, kuna vitu vilitokea kwa upande wako. Unaweza kutukumbusha ni vitu gani?
Sikumbuki.
Huwezi kukumbuka. Basi sawa, endelea kutazama Kaskazini TV. Mimi naitwa Modizo. Mbele yangu namuona mwanadada kwa jina maarufu sana wanamuitaga
Tausi Mdegela.
Bana, naisi umemuelewa, ni mkorofi sana kwenye movie zake. Unaweza kutafuta pia movie zake, unapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Na imani Morogoro, Mtwara, Iringa, Dodoma pamoja na Dar es Salaam na mafanzi kibao. Wanakupataje Instagram, Twitter na Facebook?
Instagram Tausi Mdegela original, chini imeandikwa rais wa watoto ni mimi. Facebook naitwa Rose Mdegela.
Basi sawa, aliotukutanisha wote hapa ni Azam TV. Neno lake moja unamwambiaje?
Nampenda sana, aendelee kutukutanisha tena kwa sababu tukikutana tunajifunza vitu vingi.
Nikuulize maswali matatu yenye jibu ndio ndio hapana. Uko tayari?
Sawa.
Ushawahi kulazimishwa mapenzi?
Hapana.
Ushawahi kudhulumiwa penzi?
Hapana.
Je, uko tayari kuzaa kwa mkataba?
Hapana.
Basi sawa.